Wa kufurahi na wakati wa kusikitika, lakini masikitiko hayafurahishi. Tunatakiwa tunavyofurahi basi maisha yetu yawe ya kufurahi, kwa sababu chama tunachokiamini na sisi kinatuamini, chama tunachokijua na chenyewe kinatujua, chama kilicho na uhakika na sisi wanachama wake tuna uhakika. Tunakujua tulikotoka, tunajua mahali tulipo na tunajua tunakwenda wapi. Wakatae, waepuke, usiwakubali wanaosema kura mwaka huu zitakuwa chache. Wewe waulize, kwani tulipatana ziwe ngapi? Unashindanisheje kilichopo na kisichopo? Mtu anakuuliza vyama vya upinzani tulivitaka ili vifanye ushindani na CCM, tutashindaneje sasa sisi na vyama vya upinzani? Tangu umezaliwa wewe unasikia, tena unaelewa, tena unaona. Uliwahi kusikia siku moja chama cha upinzani kimenunua hata dawati tu kikapeleka pale shuleni watoto wawe wanakaa? Sasa tunashindaneje sisi tuliojenga shule na mtu ambaye hata dawati hajapeleka? Unashindanaje na huyo? Lakini wewe ni shahidi, tulikuwepo Tanzania mwaka 95, mgombea alikuwa Mkapa, tukafanya kura, Mkapa alishinda hakushinda? Wao wakasema tumeibiwa. Uongo kweli? Mwaka 2000 bado tukawashinda, dai lao likawa lile lile, sisi tumeibiwa. 2005 tukashindana na wao, tulipowashinda wakasema wameibiwa. 2010 na penyewe dai likawa hilo, na 15 waliendelea kusema, na 20 waliendelea kusema. Lakini nzuri zaidi mwaka huu si dharura kwamba wataibiwa siku ya uchaguzi. Walijiandaa tangu mwezi wa kwanza kwamba wao wataibiwa. Nene ndivalonje yemuli kudoni bosiko isenga ikitsofu pekili kumukila sikikwanagia. Abayetu wamejaribikiwa ikitsofu kili kumukila paikutsunza kikuswapuka nguvu ave. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaambia kila mmoja akae mkao wa ushindi na mpango wa maendeleo. CCM oye! Pete ikiweka tu. Ing'ani tatu vanu vapilinga nzandike mkitabu hiki. Ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho unazungumza mkoa wa Iringa. Habari ya umeme imeandikwa, habari ya maji imeandikwa, hata maji taka bado yameandikwa. Amatlebele vakandike, nafi wolo mofili, naluvaha vakulukagula. Mkwawa oye! Kwa hiyo bwana, ukishamchagua Amri, yeye ni mapacha na Fadhili. Hawa madogo wana mama yao yuko huko, amesimama na wasubiri awagawie vitu vya kutuletea. Hata wanaocheza mpira hafungagi goli mtu peke yake. Unaanza kwa kipa, unaenda kwa namba 5. Akimpa namba 2, anampelekea namba 7. Namba 7 anarusha kwa 11, 11 katikati kwa Mzize. Ni goli si goli? Ndiyo maana nawaambia uende ukiwa na uhakika, tena unajiamini, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hata wewe mpenzi wa CCM, elewa una mpango mzuri, mpango kutoka kwa Mungu. Mungu anaelewa na Mungu anaona, dhamiri yako anaijua, maana ndiye aliyekuumba. Na ndipo alipoagiza watiini wenye mamlaka, kwa maana mamlaka zote zatoka kwa Mungu. Yeye ashindanaye na mwenye mamlaka anashindana na Mungu mwenyewe. Haleluya! Kwani mamlaka si ipo na CCM? Ilitoka kwa nani? Wanaoshindana naye wanafanya nini?
Watajipatia hukumu, hawapati hukumu? CCM oye! Ngajilo anaweza akishirikiana na wenzake. Wa kwanza ni Amri Kalinga, halafu Samia kwa upande wa juu. Yanalipa hayalipi? Lakini naijera mkulu kagula jamani. Pende hasa isenga yaikuyugisa mkila au mkila kukuyugisa isenga. Haiwezekani mkia utikise ng'ombe, ng'ombe ndiye anayetikisa mkia. CCM chama kikubwa kina uhakika, kimemuweka Kalinga diwani, kikamuweka Ngajilo. Hao wote wana uwiano katika fikra, wana uwiano katika mipango, wana uwiano katika mawasiliano, wana uwiano katika kufahamiana, padogo pakubwa. Waende wasiende? Mkwawa si ndio na chuo cha Mkwawa kiko Mkwawa? Manake na sisi ni wasomi sawasawa na walioko Mkwawa. Ninyi ni mashahidi siku zote. Kuna kitu kinaitwa transformer kinafua umeme. Ukitoka pale unakuja na waya. Waya unakuja mpaka kwenye nyumba. Ukifika kwenye nyumba ndani kuna balbu. Uongo kweli? Unaonaje siku moja tukachukue waya utoke kwenye transformer moja kwa moja mpaka ndani ya nyumba? Kutoka pale kwenye nyumba tuwopeleza manati gegabite kubalubu. Lini uliwahi kuona waya umeme umewaka? Samia ndiye transformer, Ngajilo ndiyo waya, Kalinga ndiyo balbu itakayowaka Mkwawa. We una mashaka gani? Una hofu gani? Unapoenda kupiga kura usiende peke yako, mshike mkono jirani yako, muende mkapige pamoja, ili awe shahidi. Tunapoenda tukiringa kwa ushindi, na yeye awe shahidi. CCM oye! Jipeni moyo, Mungu yuko upande wetu. Samia ana uwezo, Samia anajua, Samia ameweza kazi zilizofanywa. Yeye sasa ni mzoefu, haendi pale kujifunza. Samia ana uwezo kama sawa sawa na watu wa kimataifa. Samia alitabiriwa, yeye ni mmoja kati ya wateule wa Mungu. Haleluya! Kama huamini kwamba aliteuliwa, kasome kitabu cha Isaya sura ya 41, anza namba 1 mpaka namba 4, utaona anatajwa Samia. Samia si wa kawaida, jembe Ulaya, anajua anachokifanya, tena ana uwezo. Sisi nasi tuna uhakika tumemuweka kwa yakini. Waswahili wanasema debe tupu halikosi kutika. Abanyakuyoba mleke bayobage, si tunakatiza kwenda Ikulu. Tuende tusiende? Wanaweza hawawezi? Hatujakosa cha kusema, tatizo muda. Yekukie msika vamama bite mterekage